Iko wapi masa? Yake iko wapi?
Tumbo kwa
Haina noma.
Wacha diweza wapate. Chunga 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 mami. Gari gonge mheshimiwa sita.
Haiwezi. Wewe ngoja mheshimiwa aende kwanza.
Huyu tulimpata Ah, mheshimiwa.
Usalama.
Akitoka gavana tufikirie kitu kingine juu.
Eh, hapo ni ukweli.
Eh? Hao ni aje? Hakuna mheshimiwa tuko na kijana kama yeye.
Mheshimiwa mpaka kufa.
Hakuna mheshimiwa kijana.
Mimi tuko naye mpaka kufa.
Tutagonga, tutagonga.
Eh, mimi huyu mpaka jimbo huyu.
Huyu tutamtoa.
Yaani unasema ndege ya mheshimiwa iko wapi jamani?
Kama ni kofi mtu Mheshimiwa akuja na miguu.
Mabro, si nimeshukuru sana.
Eh.
Si sasa mimi nasema tu asanteni.
Uh-huh.
Maybe mnaweza niuliza kitu kama kuna kitu.
Tufanye kidogo. Relax guys. To relax kidogo.
Okay.
Tupate space ndio.
Okay, but maybe naweza sema tu ya kwamba mi nataka nilete pole zangu, nimekuja kuleta pole zangu hapa kwa Bwana Chira. Hasa sana kwa ule mama ambaye nimekaa naye kwa hiyo muda yote. So na pia nimerealize that Chira kuna mafans wengi and more so wale the young people. So pia mimi am among those people ambao wamekuwa mafans wake. Mine pia ni kuwasema tu poleni, kuambia pole na tutasimama pia na familia wakitaka kuwasaidia kokote, pia we'll be there to support. Si ndio? Eh.
Mimi nataka kuongeza kwa mheshimiwa kitu. Huyu ni jamaa anapendwa na watu. Mmemuona, si ati ana security ambayo inasukuma watu, security inafanya nini? Inaonyeshana watu wana upendo kwake. Uongo? Mheshimiwa, unapendwa na umeona upendo na una roho nzuri.
Hana uoga.
Sawa?
Hana ako na roho safi kabisa.
Na ni mheshimiwa mchapakazi, uongo? Eh, tupo na wewe mpaka kufa.
Sasa mheshimiwa, kwa huyu kama chairman wetu siko ubaya.
Mheshimiwa, mheshimiwa,
Eh?
mheshimiwa, nina swali
Tulia kwanza.
Utamwachia kakitu huyu mkubwa.
hapa, mwandishi naitwa Chief wa Black TV.
Eh.
Kumekuwa na huu mswada kwamba serikali inataka kuban TikTok kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea pale kwenye TikTok because of propaganda.
Hebu mshike.
What can you say about that?
Mimi kwanza nataka niseme ya kwamba tunataka tukue na TikTok because you know watu wanaangalia mambo ya viewership, si ndio?
Ingia uone. Ingia ingia.
So mimi nataka hiyo TikTok ianze kulipa watu according to the number of the views.
Kabisa. Mheshimiwa amesema.
Unaona? Kwa sababu unaweza kuwa umetengeneza kiki yako, watu wengi wameona, wametumia bundles mingi, na wewe unaenda pale for fun. Na unajua inatakana ikuwe a revenue. So mimi kwa upande wangu, mimi nataka ya kwamba tukue na ile regulation. Ukienda kama kule Dubai ama kwenda wapi, you have to buy the content. Unaelewa? So that now hiyo inaweza generate a lot of income to many young people. Unaelewa? Lakini vitu tunafanya tu hivi saa hii tunataka TikTok pia ikuwe kama YouTube. Unaelewa? Ilipe tu watu vizuri vizuri. So kama pia kama kuna regulation sio ya kusimamisha but iangalie mambo ya au ma content creators. Na pia kama kuna most of the content creators kama mimi naweza fanya nafanya kiki inaenda kama 1 million na hakuna kitu napata. What about somebody? Na mimi nafanya for fun na watu ule mwingine mwenye anataka apate ka kitu, unaona? Sasa mimi nataka gava na Ministry of ICT nini ikuje na ile regulation ambayo itaambia watu wa TikTok na watu wa Facebook walipe watu.
Na alafu mheshimiwa, swali la mwisho tu, umekuwa ukisaidia wananchi kutoka kule Mumias, unasaidia watu vizuri na wewe umesaidia wananchi kila mahali, lakini inafika mahali watu wanaonelea ni kama ati mheshimiwa unatumia pesa nyingi sana, hadi sometimes unajisahau, hadi inasemekana kwamba unasota. What can you say about that?
Unajua anasema kwamba ule mkono ambayo unapeana ndio mkono ambayo unapokea. Na unajua ukiwa mstingy hata wewe pesa pia inakuwa stingy kwako.
Inapotea.
Lakini ukipeana unaona tu umetoa unaleta inaingia.
Inarudi ikiwa
Sasa hata mimi mwenyewe mimi najiangaliaga mimi mwenyewe nilikuwa na nini? After all nilikuwa na nini?
Niliona picha yako ya shule nilifurahi.
I didn't have anything. Sasa ile the happiness that I have ni kushare with the people. So unaona nimekuja hapa. Si ati because niko related na hapa, lakini because niko na ule tu moyo wa kusimama na watu wengine.
Kweli kabisa.
Unaona?
Yeah.
So ndio nasema watu wanasema oh nini nini nini, lakini hiyo ndio lifestyle mzuri ya kushare na wananchi. Si ndio?